Fedha sasa ndio wanasimamia.
Jamani waandishi, kama tulivyozungumza jana kwenye mkutano wetu pale klabuni, na kama mnavyofahamu kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo inafanya mikutano yake zile press kwenye klabu yake sehemu maalum. Yaani Yanga ndio ina chumba cha mkutano wa habari. Sawa? Kwa kama tulivyosema kwamba ile hamasa ya milioni 10 inaendelea na mzigo ndio huu hapa. Mhamasishaji yupo hapa pamoja na kapteni na meneja wa timu. Karibu bwana.
Asante.
Kabidhi mzigo.
Uzuri ni kwamba brand chapa GSM ambao ni official kit supplier wa Young Africans Sports Club na kupitia godoro GSM Form, wao ni wadhamini halisi wa 2019 2020 ya ligi kuu Tanzania bara kupitia Young Africans Sports Club. Kwa hiyo katika ile hamasa ya ushindi, hamasa ya kurudisha winning mentality, hamasa ya kuwafanya wachezaji wa feel alive kwenye mpira. Kwa hiyo shilingi milioni 10 ambayo inaahidiwa na ambayo huwa kwa niaba ya kamati ya utendaji wananitawaza mimi kuwa ndio mwenye kuhimaya hiyo ya kusimamia hamasa zangu, na huu ni mfano kuelekea mchezo wetu wa Januari itakaa ubaoni 50 million. Hii ni mfano. Kwa hiyo kwa leo Juma Abduli, mzigo huu hapa ni wenye kukamilika. Nadhani kwa niaba ya GSM pia na ukabidhi, hii ni shilingi milioni 10 kama ambavyo inahesabika. Juma Abduli, ahadi imetimia, GSM wanatimiza, na sisi kama Yanga tuendelee kuisapoti brand chapa GSM popote pale. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.
Juma Abduli naye aje aseme neno
Sema kitu na tupige.
Anakabidhiwa milioni 10 kutoka kwa wadhamini wa timu hii. Imeahidiwa kila wanaposhinda mechi wanakabidhiwa milioni 10 wachezaji ambao wanakwenda kugawana.
Shemeji.
Juma Abduli naye anakuja aseme maneno hapa juu ya mustakabali wa ushindi wao na mzigo wa milioni 10 ambao wameuchukua hii.
Huu mzigo kwanza niache nikae nao kwanza. Mzigo unakaa hapa ili nijue kabisa. Ili nijue nimeupokea.
Au vipi? Naam, Juma Abduli, mmepokea milioni 10 leo.
Naam.
Kwanza anza na ushindi, mmeupokeaje na game ilikuwaje? Lakini milioni 10 10 mnazichukua hizi, unasemaje?
Kwanza yale yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mchezo wa leo tumeweza kushinda. Vile vile ikiwa kama timu tulikuwa tumejiandaa kabisa kuhakikisha kwamba katika mapambano haya ambayo mdhamini wetu GSM Chapa Godoro kwamba waliahidi kwamba hamasa kwamba katika kila mchezo ambao tutakaweza kushinda basi watatoa kitita cha milioni 10. Sisi ikiwa kama wachezaji tunaamini kabisa hatutaki kuzikosa hizi pesa na tunaamini kila mchezo tutakuwa tunachukua hizi milioni 10. Hali ya yote mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa mechi nzuri kabisa. Yule ambaye alikuwa amejipanga vizuri ndio ameweza kutoka na ushindi. Nashukuru sana.
Kwa hiyo asanteni pia. Mna hela nyingine sana.
Ambaye ameweka kwenye Safi, wengi wao Bongo kwa jambo mataifa mawili.
Hayo sio na twende nitampa kule. Na hela nyingine Dismasi.